Wakati kupata changamoto za kiroho, inafikia wakati fulani baadhi ya watu wanajiuliza maswali, hivi kwa jinsi nilivyo bado liko tumaini la kwenda mbinguni? Kwa sababu anaangalia maisha yake jinsi yalivyo, anaona jinsi anavyoshindwa kila kukicha, na kuna wakati inafika anakata tamaa kana kwamba haoni kwamba kuna njia tena. Lakini kuna jambo moja ukilitambua, Yesu hatakuacha. Haleluya. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10. Ukifika hapo sema amina. Marko sura ya 10. Kama hujafika sema nisubiri. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Na mnakumbuka sheria yetu, ukikwama kabisa kuna yaliyomo kule tumewekewa. Unawahi pale utaona maelezo yako sawa sawa. Sikiliza maneno haya. Fungu lile la 46. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Wewe na kuruhusu kufuatilia kwenye Kiswahili ulichokizoea. Kiswahili cha kisasa. Anasema hivi. 46, 46. Basi wakafika Yeriko. Na Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu. Sijui kwako imesemaje? Akiwa na mkutano mkubwa. Kiswahili cha kisasa kinasema umati kubwa wa watu. Kuna kituko kilitokea hapo. Anasema kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba maskini. Sasa unitazame sasa. Ni kisa ambacho najua unakifahamu sana, lakini leo kiangalie katika mtazamo mwingine. Yesu anatoka mahala fulani, anatoka Yeriko, na anasema alikuwa na wanafunzi wake, sio peke yake, lakini yuko na umati mkubwa wa watu. Sasa ndugu yangu, kama akina Petro na wana wa Zebedayo kwa ujumla, lile grupu lote, maana Yesu naye katika wanafunzi 12 alikuwa na wanafunzi ambao wana vigrupu vyao, wana viringe vyao, vipo vilikuwepo. Na wana wa Zebedayo walikuwa na cha kwao. Ndio maana usishangae siku moja wanamuendea na mama yao, wanamwambia, Mwalimu, ikiwezekana katika ufalme wako mmoja akae mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Siamini kama yule mama ndiye ambaye ameomba lile ombi kabisa, ila anachojua ni hao watoto ndio wamemchochea mama yao. Wakamwambia nenda ukamwambie, kwa sababu tunamjua anaheshimu watu wazima, ukimwambia wewe ataelewa, nenda. Lakini utakutana na ndume nyingine ambaye nimeisema sana, ni Kefa, ambaye pakiwa na matukio maalum maalum yale ambayo yanampa Yesu maarufu, hachezi mbali. Utamkuta yuko na panga zake na nini, ametulia, analinda usalama, yuko sawa sawa pembeni. Sasa umati mkubwa kama huu usitarajie kumkuta Kefa mbali, yuko hapo, msimguse, msimguse, pitia hapo, msimguse. Kisijaribu kusogea nakwambia shh, we Yohana bana nyuma pale. Yaani ilikuwa ni tabu kabisa. Sasa Biblia inamtaja mtu ambaye jina lake kwa kweli halijulikani. Huyu kipofu hajulikani jina lake mpaka kesho hajulikani. Japo wewe unaweza ukadhani unamjua, lakini hajulikani mpaka kesho. Huenda tutamjua tukifika mbinguni kama kuna sababu ya kumjua jina lake. Lakini Mungu akiamua kupotezea sawa, kikubwa tuingie mbinguni basi. Sasa sikia. Wanasema si tumeambiwa anaitwa Bartimayo. Hapana, sio jina lake hilo. Wameunganisha maneno mawili ya Kiebrania, Bar mwana wa Timayo. Kwa hiyo anajulikana kama mtoto wa Timayo. Timayo ndo alikuwa maarufu sana. Huyu yeye alikuwa na sifa nyingine. Sifa ya kwanza ni kipofu, sifa ya pili ni ombaomba, sifa ya tatu ni maskini. Kwa wewe piga picha, una ukipofu na hii utaielewa tu sawa sawa. Kuwa kipofu lakini una hela ni nafuu.
Kuwa na shida nyingine zote za maumbile ya mwili wako, lakini una hela, hakuna tabu kabisa. Lakini uwe na tatizo la kimaumbile, lakini bado huna hela, alafu unakuwa ombaomba, hata jina lako halijulikani, baba yake ndiye anayejulikana, sema huyu ni kipofu. Lakini inavyoonekana Bartimayo, yani mwana wa Timayo, inavyoonekana alijua au alisikia habari za Yesu, maana anakaa njiani akiombaomba, na hapo anapoombaomba ndio kuna viringe vya watu wengine tena wanaocheza usolo bao, si mnawafahamu eh? Na nikwambie, kama ukitaka kujua stori za mambo yanavyokwenda, iko kijiweni kule. Kuna watu ni wataalamu, wanajua kila kitu, wako kule. Ukiuliza mambo ya engineering wamo humo, muulize cheti hana, anakwambia daraja lile msilione vile, pale litakiwa wapige tofali tatu kushoto na huku. Sasa wao wakapiga mbili, ndio maana limeanguka. Wanajua kila kitu kule kwenye viringe kule. Kule kuna watu wanajua kila kitu, wako humo, wajumbe wako huko, wanaelewa. Sasa kuna saa mtu kama huyu ambaye ni kipofu, mmekaa naye karibu, mnapiga stori zenu, mnadhani kwamba hasikii au haelewi, mmemdharau, lakini mmesahau ya kwamba ni kipofu maskini ombaomba, lakini masikio yake yanasikia. Sikiliza hii, nisikilize vizuri. Kuna watu wamepewa macho ya mwilini yanaona, lakini macho ya akili zao hayaoni. Nafuu uwe kipofu wa macho ya mwilini, lakini macho ya rohoni yaweze kuona. Haleluya! Wewe anza kufikiria tu hivi, mimi nafahamu watu ambao ni walemavu, nafahamu watu ambao ni vipofu, nawafahamu kabisa, lakini wana uwezo mkubwa kuliko wenye macho mawili mazuri kabisa. Mmoja hapo ni rafiki yangu yuko kule kule Sumbawanga, ni mwalimu mzuri, ni kipofu lakini ni mwalimu mzuri, ni mhubiri mzuri kabisa. Na aliwahi kuniambia nataka kuwa mchungaji, lakini changamoto iliyoko, ngoja tu niliseme hili maana usije kuniuliza maswali mengi sana, huenda likusaidia na wewe akili yako iweze kuamka pia, maana hata mimi linanisumbua. Tuna changamoto kubwa hata katika huduma za kichungaji kuanza kuangalia mtu maumbile yake, lakini kuna kitu tunasahau ya kwamba Bwana aweza kumtumia mtu yeyote kuwa mchungaji, haijalishi ni kipofu, haijalishi ni mlemavu. Haleluya. Kuna mwinjilisti mmoja yuko Arusha sasa hivi, nadhani kama atakuwa amehama ni hivi karibuni. Nimekutana naye Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Wakati huo nilikuwa na chat naye kwenye Facebook. Nimekutana naye Dar es Salaam, kanisa la Mwenge. Anakuja kunisalimia, sema mimi ninakufahamu. Sasa alivyoletwa namuona ni kipofu na ameshika kabisa na ile nani yake ile nikamwambia unanifahamu? Asema nakufahamu Pastor Mbaga, niwe huwa tuna chati sana. Akasema, wewe ni nani? Akasema mimi ndio fulani. Alivyotaja jina nikakumbuka. Ni wewe. Asema ninajua kinachokushangaza ni kwamba ulikuwa huamini kwamba sioni. Asema lakini natumia kompyuta zenye vinundu, nadhani wananielewa hawa. Asema ndio natumia hizo. Kwa hiyo kila wakati tunaongea na wewe na kuuliza maswali na kuuliza maswali. Sasa baadaye tukapotezana, nikakutana naye Arusha, nipo kwenye makambi. Nikamwona pale anauza vitabu. Nikamwambia vipi bwana, unauza vitabu? Anasema sasa sikia nikwambie, nilishawahi kwenda maeneo fulani na yahifadhi majina. Anasema nilipofika huko nikaomba huduma ya uinjilisti wa vitabu, wakaniambia we huwezi. Ehe, ikawaje mbona sasa hapa unauza? Anasema kila nilipokuwa nawaambia kile ambacho nafanya hawakunielewa. Sema nilifuata mafundisho yako kuhusu Daudi. Kila wakati unasema Daudi kabla hajaenda kumpiga Goliati alisimulia kwanza alivyowezeshwa na Mungu kumuua simba. Anasema na mimi nikiwaambia nilivyoua simba wanaona kama nafanya usanii. Nikamwambia uliuaje simba? Anasema usione hivi, nilikuwa nauza duka na nilikuwa napima sukari kilo bila kukosea. Nikamwambia unajuajuaje kwamba imebalance? Ananiambia ninavyoweka vile kuna namna ninashika hivi, nikishika najua hapo kipimo kiko sawa. Kumbe alikuwa anatumia kile kipimo chenye mawe, mnakifahamu kile ambacho kiko hivi. Anasema nashika paka hapo najua hapa imebalance, ninauza. Wakati huo namkuta Arusha Anauza vitabu, ananiambia, nikamuuliza unajuaje jina la kitabu unapoenda kumuuzia mteja? Anasema huwa anashika hapa juu, nikishika na kuna namna nashika, nikishika hivi kama maandishi hayana nundu vizuri, nimekariri size ya vitabu. Maana sio vyote ambavyo vina nundu vizuri ambao unaweza ukatambua. Anasema nyingine nikishika najua tu hii pambano kuu hii. Namwambia mteja hii ni pambano kuu. Nikamwambia sasa unamuelezeaje? Anasema ninazifahamu vyote, summary imekaa hapa. Sasa hivi vingine ambavyo havina nundu anasema nikikishika tu namna hii napima kwa vidole vyangu, naangalia, jua hii usiogope. Nakumbuka tulimfanyia fundraising kwenye kambi pale ili aweze kupata fimbo ya kutembelea, maana fimbo yake ilikuwa imeharibika. Na hapo ndipo utajua tuna shida ambayo inatakiwa Mungu atusaidie. Yaani tunashindwa kuona hitaji la mtu mpaka tupigwe promotion kwenye makambi ndipo tununulie fimbo ya kutembelea. Hapo ni ishara kwamba kuna watu wanaona lakini hawaoni. Sasa watu wanapiga story, Bartolomayo anasikia sema kuna habari, kuna mtu ametokea duniani. Bartolomayo anasikiliza, maana ndio anapiga story hapo. Hamjawahi kuona watu wanasimulia timu ya Simba na Yanga inavyocheza na wachezaji wote na uchezaji wao, lakini muulize huyo mchezaji umewahi kumuona? Anakuambia hapana, ila mimi ni shabiki wake. Watu wanasimulia sema Yesu yukoje? Sema Masihi ametokea. Watu wanasimulia sema kuna watu wengi sana wamepona na amefanya vitu vya ajabu, amegusa mtu ambaye alikuwa ni ana ukoma mwili mzima, ukoma ukaisha kabisa. Bartolomayo anasikiliza stori za viringe, na kwenye viringe huwa vinaongezwa chumvi. Hiyo ukariri kabisa hiyo. Kwenye viringe stori lazima inogenoge kidogo, iongezwe chumvi. Na huenda alimgusa kipofu, alimgusa mtu mmoja ambaye alikuwa ana ukoma mwili mzima akapona, na mtu wa kiringe huenda anakoleza, anasema alivyomgusa namna hii moto ukapita. Bartolomayo anasema kama ameweza kuponya mwenye ukoma, macho yangu nikutana naye huyu yanaona. Haleluya, haleluya. Je, unaweza kumwamini Yesu kwa kusikia tu stori zake hata kabla hujamuona, lakini akili yako iseme hapana, si wa kawaida? Biblia inasema wakati Yesu anakuja na umati mkubwa, Bartolomayo haoni, akasikia tu watu wanaongea, watu wanajadili, hey, huyu anaongea, huyu anaongea, watu ni wengi. Huwezi kucontrol watu wengi wanapoongea, watu wanajadili. Anauliza ni nani huyo? Hakuna anayemjibu, maana kila mtu anampuuza, hakuna anayejali kuna nini, hakuna anayemjibu. Huenda, nisikilize vizuri, huenda katoto kadogo, vitoto kwa kweli vina roho nzuri sana. Huenda katoto tu kanakatiza pale na kawai, anakauliza, wewe mtoto wewe, niambie kuna nini? Sema Yesu wa Nazareti anapita. Ndio ikaanza kupiga kelele. Akaanza Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Anapiga kelele, watu wanasema anatutia aibu huyu. Biblia inasema, soma vizuri. Wakamwambia nyamaza. Huwezi kuelewa walijisikiaje hadi siku utembelewe na mgeni unayemheshimu sana nyumbani, alafu kitoto chako unachokijua mdomo wake ni nje nje, kipo karibu na mgeni. Ndipo utaelewa. Na hakiogopi, kinasimulia chochote. Unakiona kipo karibu na mgeni, moyo wako huku unadunda, unasema kisije tu kikasema, maana nakajua haka. Alafu unaenda unakatisha kabisa, unakwambia huyu nenda chumbani, huyu. Kanaondoka, kakienda kule sasa kametulia kule, wewe huku uko busy unapika ili umpikie mgeni, unasikia kanaanza kupiga kelele huko chumbani, hey, nimefungiwa. Anasema sasa katoto nikapeleke wapi mimi sasa? Bartolomayo anambia nyamaza, ndipo anaongeza, anaongeza mpaka akashinda kelele za umati mkubwa wa watu. Haleluya! Nisikilize, acha habari ya kusikiliza kelele za watu. Wewe kuwa busy Na kuongea na Yesu Kristo. Acha, lazima uzidi. Sikiliza nikuambie hii, watu wote waliofanikiwa katika maisha yao walikuwa ni wagumu kuliko ugumu. Bado narudia tena, lazima uwe mgumu kuliko ugumu wenyewe. Yaani unakuwa mgumu mpaka ugumu unasema nimekutana na wagumu, ila huyu ni mgumu. Hachoki. Sikia, wewe najua unanitazama sasa hivi, umetishiwa na dhambi kiasi kwamba kila wakati imekung'ang'ania. Na wewe naongea na wewe unanisikiza sasa hivi, umetubu juzi ikakunasa kesho kutwa na ukajikuta umeirudia tena, kiasi kwamba ukienda mbele za Mungu ili kuomba msamaha, hata namna ya kuomba unashindwa, maana unajiona si nilimwambia juzi, hii hii tena imerudi. Unadhani hata kusamehe. Nisikilize, usiache kumwendea Mungu kisa umerudia dhambi. Kuwa mgumu kuliko dhambi yenyewe, mpaka dhambi iseme ehe, nimekamata watu ila huyu bora tu nimwache niondoke. Alafu sikia nikwambie habari hii. Watu wengi sana waliofanikiwa katika maisha, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiroho, iwe ni katika maendeleo, kila kitu, nenda ukawaulize. Mafanikio ni jumla ya kuanguka kwingi na kujaribu sana. Hiyo ikae akilini. Na mnukuu Dangote anasema, vijana wengi wakiona nina pesa kiasi hiki wanadhani utajiri huu niliupata usiku mmoja. Anasema hawajui ilinigharimu miaka 30 kufika hapa nilipo. Taabu. Tuna kizazi kingine ambacho nakipigia kelele sana kila kukicha. Kizazi hiki nina uchungu nacho sana. Kizazi ambacho kinataka amalize degree leo, apate nyumba leo, apate gari leo, apate mke leo. Ndoa ikimtikisa kidogo, akiona mambo hayaendi, hana uvumilivu katika ndoa, anakimbilia kusema sasa yaishe, sitaki tena, siwezi kuishi, na anashindwa kuelewa hata mama yake alivumilia sana, ndio maana yeye kafika hapo alipo. Wakina mama mpo? Anashindwa kuelewa hata baba yake hapo alipo, akimsimulia kavumilia mengi. We muone tu huyo mzee wako hapo hivyo, mtazame hivyo hivyo, hata kuambia yote. Mama yako mwangalie hivyo hivyo, mpe heshima yake, hata kusimulia yote. Kuna saa ilifika na yeye aliamua kuondoka, ila akawaza hivi, hao wanangu niende wapi? Sasa ngoja nirudi tu. Unaambia vipi mama? Bora maisha. Sikiliza, kizazi hiki ni kigumu kidogo, kina changamoto zake kizazi hiki. Ndio maana wakati unasema za zamani walikuwa wanasaidiwa kutengeneza angalau, mnakumbuka, sijui kama hao sasa hivi wanaweza kukumbuka hili, lakini nyie ambao mmezaliwa mna umri mkubwa kama wa kwangu, jamani, tafadhalini jamani, nimenyoa tu ndevu hapa. Magunzi tulikuwa tunatumia kutengeneza vitairi vya magari, si ndio hivyo jamani? Leo mtoto wako unampa kigari, tairi imetoka China, uniambie atakuwa creative huko baadaye? Hawezi kuwa mbunifu, maana kila kitu alishapewa tayari. Zama hizo tulikuwa tunakula mafuta ya Kimbo kwenye yale makopo ya Kimbo na Cowboy. Unatoboa hilo hilo kopo, unalitoboa huku na huku na visoda, umepata gari, unaburuza namna hii. Zama hizo tunachukua vifuu vya nazi au makopo hayo tunayakata, tunatengeneza vijiko tunaita kupikilisha, tunapika hapo hapo. Unaanzia kuharibu ugali kwenye kifuu mpaka uweze wa kwenye kifuu, ukija wa jikoni umefuzu. Leo hey. Mwambie mtoto wa kike kabisa, haya wali wa nazi, weka mchele hapo, chukua na nazi yote, mwaga humo humo, chemsha. Anasubiria itatoa mafuta hivyo yenyewe automatic bila kupitia process. Sio wewe lakini unanitazama, ni wale wengine.
Bartimayo anakazana, anasema siwezi kuachia. Sasa sikiliza kinavyotokea hapa. Nisikilize hapa. Pale pale Yesu akamsikia akasema, mwiteni aje hapa. Kasome Biblia yako vizuri. Wale wale waliomwambia nyamaza, hao hao wanasema jipe moyo, anakuita. Hii kaya akilini mwako, usije ukapata pressure yakikutokea baadaye. Naomba ulikumbuke hili, utanikumbuka, utakumbuka haya mahubiri, utakumbuka siku hii ya leo. Hili ulikumbuke sana. Sasa hivi kuna watu wanakubeza, wanakuona hufai, lakini siku ukifanikiwa hao hao wanakuja kusema mtoto wa shangazi huyu, mtoto wa mjomba huyu, babu yake na babu ya ambaye anamzaa huyo mama, na hao hao ndio ambao watakuja, hao hao ambao wakati wewe umepata mimba ukiwa form 2 walitangaza wakasema tuone ataenda wapi. Hao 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 wewe leo hii pamoja na mimba yako hiyo ya wakati uliopata bila utaratibu wake, dhambi ni dhambi na Mungu akakusamehe dhambi yako, ukaanza ukurasa mpya, ukaenda QT, ukaperform vizuri, ukaenda chuo, ukagombea udiwani, ukaenda hivyo ukagombea ubunge, ukapata, baadaye unateuliwa kuwa waziri. Unasema, mtoto wetu kabisa huyu, damu kabisa. Na nikwambia ukifanikiwa, hata aliyekuchangia nusu penseli anakumbuka. Wakati anasoma huyu Ngerengere, penseli zote alikuwa anashukulia kwangu. Wakati alikuwa jamani, zote ngapi? Nusu penseli. Mara nyingi nikiwa natembea naona vijana wanafanya kazi, wanalima, na watazama hivi nasema huyu ambaye amekuwa na akili ya kulima, Mungu ambariki. Katika maisha tunajaribu mara nyingi sana mpaka kufanikiwa. Hatujaribu mara moja, hata sio moja. Usije ukasema nimejaribu mara moja nimeingia hasara ukatulia hapo hapo. Hapana, katika maisha tunajaribu mara kadhaa. Katika maisha hatuongelei kwamba mtihani umenigonga. Hakuna habari ya kugonga mtihani, unarudia tena na tena na tena mpaka utandike huo mtihani wenyewe. Acha habari ya kukata tamaa mapema, bwana mdogo. Unakata tamaa mapema kabisa. Unakuta mtu ameshika tamaa, unamuuliza vipi, mbona usonge? Umesema kila ninachojaribu kimeshindikana. Umesemaje? Kila ninachojaribu kimeshindikana. Umejaribu vingapi mpaka useme kila? Ukimsikiliza amejaribu vinne. Wewe unamfahamu mtu anaitwa Jack Ma ambaye anamiliki Alibaba, tajiri mkubwa dunia? Nenda ukamuulize yule bwana historia yake kusimulia. Kama angezaliwa Afrika angepiga ramli. Bahati nzuri ni Mchina, hajui uchawi. Ingekuwa ni Mwafrika yule, angeenda kuangalia, nielezeni nina tatizo gani? Yule jamaa yuko smart, lakini kila alichojaribu kilifeli. Akasikia kwamba watu wanaenda kusoma chuo kimoja cha Harvard, akapata ile nafasi, aka-apply. Wakati anaenda, kama nitakumbuka vizuri, amefika Harvard akasoma kidogo, mambo yakaharibika, akarudi kwa, wakarudishwa. Lakini wanarudishwa, wenzake wanapata nafasi ya pili ya kurudi, yeye anaachwa. Anasema akaomba jeshi akakosa, akaomba hata tu ya kawaida kawaida akakosa. Kila mahali anapoenda anakataliwa. Alijaribu zaidi ya mara 9. Hebu yamtokee Mwafrika kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, kutoka Tanga, wanasema kuna mkono wa mtu, naomba uangalie vizuri. Na waganga ni wazuri sana, hawatakukosea. Wanakwambia tumepima, tumeangalia. Hapa nyumbani kwako unapokaa hapo, upande wa pili kuna mti. Automatic ukitafuta sana ukosi mti, hata kama ni mita 100 kuna mti. Sasa kwenye huo mti kwa mbele kidogo kuna nyumba. Sema ndio, mchawi yuko hapa. Jack Ma ambaye nakwambia habari zake sasa hivi, unajua yule mzee hata kama ukimwona ametoa vifaa vingi sana kwa ajili ya coronavirus kwa Afrika. Vingi sana juzi juzi hapa. Ukimtazama hivi, nenda ukagoogle muangalie sura yake. Watu waliopigika kimaisha wanaonyesha mpaka uso. Ukimtazama hivi unasema huyu kweli anatoka kwenye dhiki kuu huko. Ila ameshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yaani ukimtazama sema hey, huyu jamaa. Lakini hebu Apate nafasi akae chini, umsikie akiongea, utajua ubongo wake ni smart kuliko wenye vyeti. Mungu atusaidie sana. Hata hapa Tanzania unavyoona hapa tulivyo, tunahangaika namna hii, watu wanapata tabu. Tatizo sio kwamba hii nchi haina uchumi mzuri, haina mali. Tatizo ni mtazamo wa akili. Mwisho wa kunukuu. Siku tukibadilisha tu pap mtazamo hapa. Mimi nakupa mfano tu haraka ili tuombe tuondoke, maana giza limeingia. Kuna watu fulani ambao walikuwa wanataka kufanya utafiti wa aina fulani ya uyoga ambao unapatikana kwetu. Unapatikana Iringa, unapatikana Geita, unapatikana kule Tarime, unapatikana kule Upareni, unapatikana kila mahali. Wale watu wakanambia hii product tunaitafuta sana. Tunataka mtu atukusanyie. Ni uyoga ambao hatuuli sisi wa Afrika, hatuuli kabisa. Wewe tunatupa kabisa, hatuuli kabisa. Akaniambia nataka tu mtu aniletee kandoo lita 10 nitampa 50,000. Ngoja nikwambie, tangu niwatangazie vijana kwamba walete huo uyoga kwa ajili ya watafiti, hakuna aliyeleta hata robo. Na upo maporini, yaani unaenda tu porini unakusanya. Lakini aina hiyo hiyo imeletwa na wageni, wamekuja kutuuzia huo huo na kutibu magonjwa yetu kwa pesa nyingi, na tunao hapa. Yaani kuna saa unatazama hivi unasema, au uchukue ubongo upasue utoe, uje ukalete tena ubongo mwingine. Unalia huna pesa, wakati kuna liuyoga liko porini hatuli, sisi tunasema ni sumu, wataalamu wanasema tunalifanyia kazi, nileteeni nawapa 50,000. Alafu huyo kijana anaenda kanisani hana sadaka ya kutoa, na muombaji wa siku hiyo anayeombea sadaka, na yeye jinsi anavyoomba kimazoea, anaomba maombi ambayo hata malaika wanamshangaa. Mungu wabariki hawa ambao wametoa na wale ambao hawana, mfalme wa amani wabariki nao ili hawana nini. Hii nimeingia sehemu ya kwanza ya somo, sehemu ya pili ni kesho. Ukitambua kwamba wewe ni kipofu, utamtafuta Yesu aguse macho yako. Kama uko hapa unasema Yesu niguse macho yangu, naomba usimame. Na ninaposema macho yaguswe ni kiroho, kiuchumi, kiakili, katika kila nyanja ya maisha, kimahusiano, macho yako yaguswe ili uweze kuona. Kumbuka maneno haya, usikate tamaa mapema. Endelea kukomaa hadi kieleweke. Haleluya. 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 Fumba macho tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu, wengine wetu ni vipofu tusiojitambua. Sehemu hii ya kwanza imetuonyesha udhaifu wetu. Ninakusihi sana kila mmoja aliyeko hapa, mfalme wa amani, muonyeshe udhaifu wake. Tunapoona udhaifu huu tusikae na kulia, bali tuje kwako kwa ajili ya kuguswa macho yetu. Gusa fikra. Kuna mtu yuko hapa analilia ajira, lakini kumbe umekusudia ajiajiri, lakini haoni upande wa pili. Gusa macho yake aweze kuona. Ninakutukuza mfalme, kwa kuwa wewe unatujibu zaidi ya vile tuombavyo. Wote ambao wako hapa, walioko mbali, wote ukawaguse kwa mkono wako. Kama kuna mgonjwa aliyefika hapa, ukampatia uponyaji. Anaporudi sasa kuelekea nyumbani, uponyaji wako ukamguse na akapone kabisa. Ninakutukuza maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Tumesikia mbiu